Mheshimiwa baba yetu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na Rais wa TEC, Mheshimiwa sana Baba Abate Hambo, Mheshimiwa sana Makamu wa Askofu Mkuu Padre Godfrey, Waheshimiwa mapadre wote, watawa, walei na wengine wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini tambue uwepo wa viongozi wa dini na viongozi wa serikali wote walioko hapa kwenye madhehebu mengine ambao wameshiriki ibada hii. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi kama mkuu wa mkoa nifika kutoa salamu za wanambeya. Kwanza kabisa, Baba Askofu, tumesikitishwa sana na jambo hili, na kwa kweli sisi kama Mbeya tulikuwa hatuna kabisa matukio kama haya kwa muda mrefu, na tumeishi salama salmini. Tumekuja kujikuta ghafla jambo hili limejitokeza, limetusikitisha sana kama viongozi wa serikali. Lakini swala lingine, mimi kama mkuu wa mkoa tumetoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini chanzo cha tukio hili na sababu za tukio hili. Jambo hili nimewaelekeza na wanaendelea kulifanyia kazi. Na mimi niseme tu Baba Askofu, serikali iko imara sana, na nimetoa maelekezo kuanzia sasa lazima tuwe na patrol ya mara kwa mara kwenye maeneo ambayo wanaishi viongozi wetu wa dini, na patrol hiyo itakuwa inafanywa na jeshi la polisi na majeshi mengine. Hata mazingira ambao wanapendelea pengine kutembelea viongozi wetu wa dini, tutaendelea kuimarisha ulinzi. Na mimi nitoe wito kwa wanambeya, hii sio tabia ya wanambeya kwa sasa, na hili limejitokeza, sisi limetushangaza sana, na Mbeya hatukuwa na tabia hii kwa muda mrefu sasa, lakini limejitokeza tena jambo lenyewe kumfanyia kitendo kiongozi wa dini ni jambo ambalo limetusikitisha zaidi. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba nitoe pole sana kwa viongozi wote wa dini, Baba Askofu Nyaisonga pamoja na mapadri wote na walei wote na watawa wote kwa ujumla. Na mimi niwathibitishie kwamba na wale wote waliofanya kitendo kama hiko, nawapa salamu kwamba hatuna mchezo, tutaendelea kufuatilia kwa kina. Na ndio maana nimwambia RPC juzi kwamba sisi Mbeya tunaishi kwa amani sana. Hili jambo limetokea ghafla, limetushangaza, na ndio maana bado mpaka sasa hivi linatustaabisha. Lakini niwatoe mashaka, muishi kwa amani na upendo, na sisi tunaimarisha usalama. Kamanda wa polisi yuko pale, naomba usimame. Hatupendi matukio kama haya yajitokeze mara kwa mara, na ndio maana tumesema kwamba usalama wetu kwanza, mengine baadaye. Na viongozi wa dini ni watu wa kwanza kuendelea kulindwa, kwa sababu ndio wanaotuletea amani pia kwenye maisha yetu na mioyo yetu. Kwa hiyo Baba Askofu, binafsi nakupa pole sana wewe. Kwanza umekuwa baba yetu ambaye unayotupenda sana sisi viongozi wa serikali na viongozi wa dini kwa ujumla. Umekuwa ukituunganisha sisi sote kwa mapenzi ulionayo kwetu sisi sote, na wala haubagui dini wala kabila. Umekuwa ukituunganisha sote. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba tutaonyesha ushirikiano wa dhati kwenye kanisa letu hili. Na hili jambo mimi limenisikitisha, na ndio maana nashindwa niseme maneno gani ambayo yatakuwa mazuri kwenu. Lakini niseme tu kwamba tutajipanga kuimarisha amani kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Serikali ya CCM ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haipendi kuyaona matukio kama hayo. Kwa kamanda wa polisi nimempa maelekezo ahakikishe kwamba popote waliofanya jambo kama hilo lazima tuwasake, na hatuhitaji kujitokeza tena mambo kama haya, kwa sababu ni aibu kwetu wana Mbeya, ni aibu kubwa Kwa wanambeya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nisingependa